Sampuli ya pili bado ni talaka ile ambayo kwamba huitwa talaka ya kununua, lakini kijina la kisheria ni talaka ya khulu. Khulu ni talaka ambayo kwamba mwanamke huja kotini, hajakosewa na bwanake, lakini pengine mahaba yameisha, simtaki tu. Sasa talaka hii ni ile ambayo kwamba itabidi huyu mwanamke arudishe mahari, kwa sababu bwana hajamkosea, hajamfanya chochote. Bwana amekaa katika misingi ya dini, bwana yuamlisha, yuamfanyia kila kitu, lakini labda mwanamke yuahisi ya kwamba mimi simpendi tena huyu, na ziko kesi hizo, hatuendani, mahaba yameisha.
Naam. Naam.
Sasa huyu mwanamke tutamwambia sasa, wewe itabidi ujivue katika ndoa, ufanye khulu, ununue talaka, na kununua talaka ni kurudisha mahari.
Na hapo hapo bwana Kadhi.
Naam.
Hii kununua imewekwa pia kudiscourage kwamba vitu kama visitokee, kwa sababu wanawake ni watu ambao hata kiwa kwenye ndoa lakini kikiwa na green pastures yuko lakini yuko 50-50. Pengine inaweza kawa ameona mtu nje tu mahaba ya mume wake akamtoka. Je, hii atoe mahari ya watu alipe ni ku discourage?
Naam.
Tuweza zungumza.
Hii ni njia moja ya ku discourage ama kupunguza talaka za kiholela.
Naam.
Na hata huyu mume ambaye kwamba jana aligharimika, akatafuta senti ni shilingi 20,000, ni 30, 50, lakini akalipa haya ni mahari ili apate mke.
Naam. Naam.
Sasa kesho kutwa mke aseme mahaba yameisha, ni kwamba huyu bwana lazima atafute mke mwingine au senti atazipata wapi?
Kwa pesa tena. Naam.
Sasa maadamu mahaba yameisha, wewe tutakwambia ile 20,000 ya mahari mrudishie, atafute mke mwingine. Na khulu ilitokea hata kipindi cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli sallim alayhi. Naam.
Mwanamke mmoja wa kiswahaba akiitwa Jamila aliolewa na bwana mmoja aitwa Thabitu ibnu Qaisin ibnu Shimas.
Naam. Naam.
Huyu mwanamke siku moja alienda kwa Mtume akamwambia Mtume, mimi huyu bwanangu Thabit simlaumu upande wa dini wala simlaumu upande wa tabia. Dini yake ni mzuri, tabia yake pia ni mzuri, lakini nahofia huenda labda mimi nikakufuru katika dini.
Naam. Naam.
Akisema huenda nikakufuru katika dini, ni kwamba lazima mke amtii mumewe katika nyumba.
Naam.
Sasa huyu Jamila ni kwamba mahaba yameisha, akiendelea kukaa na Thabit atakuwa amwasi Mwenyezi Mungu. Akamwambia Mtume, huyu bwana mahaba yameisha. Mtume akamuuliza, utamrudishia mahari yake? Ilikuwa ni bustani, shamba la mitende. Ile mahari uliyopewa ya bustani, shamba la mitende, utarudisha? Huyu mwanamke akasema naam. Na kuna riwaya alisema naam wa ziada, naam wa azyad, nitampa na nitamwongezea.
Na nitamwongezea.
Mtume akamwambia ama ziada fala, rudisha ile ile mahari, usimpe cha zaidi.
Naam.
Kwa hivyo ni kwamba hichi ni kitu kilitokea katika asri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume, mwanamke ankwenda kwa Mtume, hakuna chochote alichokosewa katika ndoa yake, lakini Mtume akamwambia basi mrudishie mahari.
Naam. Ndiyo.
Akamwambia yule bwana, kubali shamba lako, mpe talaka yake.